Taarifa tulionayo na ambayo nafikiri iko so sensitive sana kwa mashabiki wadau wa soka kuhusu Haji Sunday Manara kwenda kwa Khalid Aucho, lakini yote ni kwamba inawahusu klabu ya wananchi, uongozi mzima, mashabiki na wadau wa soka ambao wamekuwa wakifuatilia mtanange bora kabisa wa ligi ya NBC. Basi nikufahamishe, Haji Sunday Manara ameweza kuongea kwa uchungu sana, yani kitendo ambacho nafikiri Yanga watakuja kufeli na itakuja kuwakosi, yani ni kutafuta mbadala bora zaidi wa mchezaji Khalid Aucho. Tunajua kwa sasa pengine ikawa ndo anakaribia kumalizia soka lake, na isitoshe pia hata ule ubora ambao nafikiri wa Khalid Aucho wa zamani na wa sasa ni lazima utakuwa unapungua, licha kwamba amekuwa akifanya mazoezi kwa jitihada zote, na pia hata katika swala lingine ambalo pia linaweza likatukosi na kuwakosi pia, nafikiri wale wote ambao wamekuwa wakiweka matumaini na matarajio kwamba Khalid Aucho ataendelea kuwepo kwenye klabu ya Yanga. Tunajua anasumbuliwa na majeraha ya goti ambayo pia endapo sasa kama hakutokuwa na zile engagement ambazo za hapa na pale za kuweza kufanya ubadala wa kutafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza akakava nafasi yake kwa ubora zaidi, maanake nafikiri klabu ya Yanga itakuwa inateketea kwa asilimia kubwa. Kubali ukatae, yani sio Duke Abuya ana uwezo wa kufikia ama kuweza kuwa ni mbadala wa Khalid Aucho. Ni lazima tukubaliane, na hata na Haji Sunday Manara aliendelea kuandika kwa urefu zaidi kwamba ni wakati sahihi kabisa wa klabu Yanga kuendeleza kuonyesha ukubwa. Yani tukijaribu kuangalia kwa hizi furaha ambazo zinapatikana ndani ya muda mfupi, lakini kuna kesho na kesho kutwa ambapo kama endapo uongozi na familia nzima ya wananchi hawatoliangalia hilo kwa macho, manake nafikiri itakuja kuwakosi. Na tukijaribu kuweza kuliangalia na kulichambua hilo kwa kina, Khalid Aucho amekuwa bora sana na amekuwa akifanya jitihada nyingi sana za kuendelea kuipa matumaini klabu Yanga kuwa ni mchezaji na kiungo mkabaji bora zaidi mwenye kupandisha mashambulizi, lakini pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba defensive ya klabu Yanga inaendelea kuimarika zaidi na zaidi. Ila ni kwamba ni wakati sahihi kabisa wa klabu ya wananchi kuweza kutafuta kijana ambaye atakuwa na uwezo bora zaidi kumshinda Khalid Aucho kwa lengo na maslahi makubwa ya klabu ya wananchi. Ndio maana kwa Haji Sunday Manara nafikiri lilimkaa rohoni, lakini ameamua kuliachia, na ndio maana pia kama watalipuuzia, basi ipo siku watakuja kumkumbuka Haji Sunday Manara. Na hata pia kwa baadhi ya mashabiki ambao tayari walishawahi kulizungumzia na kulisema na wanaendelea kulisema kwamba rais wa klabu, Rais Engineer Hersi, nafikiri ni wakati sahihi kabisa, kama si dirisha dogo basi dirisha kubwa la usajili, kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya makubwa kwa utulivu na sio miemko ya kukomoana kwa klabu ya Simba na Yanga ambavyo kama ilivyozoeleka. Kwa hiyo nafikiri pia ukiwa kama mdau wa soka, mpenzi msikilizaji, lakini pia na ewe mwana Yanga ambaye umekuwa ukisapoti kwa udi na uvumba, basi kuhakikisha kabisa kwamba na wewe pia unatoa ushauri, maoni kuhusiana pia na hii mada ambayo iko kilele mwa mafanikio kwa klabu ya wananchi. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.